Hii dunia ni ndogo sana. Hii dunia yani iko katika baina ya usbu'ain, baina ya vidole viwili wa mwanadamu, kupiga tu tayari dunia yote ishakujia hapo. Ikiwa wengine wasokuwa na maana, wasokuwa na mipango, wameweza kutoa dola 2000 kwa kila mtoto wa Kiyahudi aliyejeruhiwa, na hizi zimetoka katika dola za Waislamu wanaodai Uislamu. Yani tupeleka msaada sisi kwa kuwa Mayahudi wamepigwa, si wapigwa siku hizi kidogo kidogo, ngale wauliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie nguvu wanaoweza kuwamaliza, wazidi kuwamaliza. Itikeni amin. Wameona kwamba hawa wamekuwa na kushambuliwa, yani limewauma sana. Kila mmoja apeleka msaada kwamba kila mtoto wa Kiyahudi aliyejeruhiwa apatiwe msaada wa dola 2000. Jamani, ni watoto wa Palestina miaka mingapi toka wewe uanze kujua na kuelewa habari kama hizo? Ni wangapi ambao kwamba leo waishi hali ya kuwa ni vilema? Wangapi wasiokuwa na mikono katika wao, wasiokuwa na miguu, wasiokuwa mpaka na akili zimeharibika, wasiokuwa na macho? Ni msaada gani ambao wewe umeweza kuutoa? Hivi kweli sisi katika sisi tutashindwa kupanga program kama hiyo? Na ziko tayari program zimepangwa, washindwa wewe kutoa shilingi yako kuweza kuwachangia sehemu kama ile? Bal sisi tunaweza kuwasaidia wale, ambalo hili ndilo linalosikitisha hasa, ya kwamba wewe utaweza kuingiliwa na siku na siku imalizike, itaweza kuingia wiki na wiki imalizike, itaweza kuingia mwezi na mwezi umalizike, itaweza kuingia mwaka na mwaka umalizike. Sehemu kama ile hata haipiti katika mawazo yako, angalau unyoshe mikono, ya Rabbi, sina shilingi ya kupeleka, ya Rabbi, sina silaha ya kuwasaidia, ya Rabbi, lakini dua yangu hii ni yaweza ikawasaidia, ya Rabbi. Pengine katika wale ambao utawaandikia kabul ya kwamba mmekubali dua yako, iwe mimi mmoja wapo, ya Rabbi. Ya Rabbi, nakuomba kila ambaye ni Yahudi katika maadui wale wanaomaliza ndugu zetu, wamalize wao, ya Rabbi. Pengine usaidie katika dua yako, wapige na alamtara moja. Tutazungumza dua kama hizo. Katika dua yako wapige na liilafi moja, nenda ukasome na bahani na tawasuli zote, angalau wakumbuke kwa dua. Lakini sisi tupitiwa na miaka, tupitiwa na siku na miezi na wiki, hata pengine mtu limfike yeye sasa hapo ndio aanze kuomba, baba Mungu pia wakati hono hata kutambua. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni yule aliyezungumza katika hadithi yake akisema, ta'arraf ila Allahi fi raha ya'rifuka fi shidda, jitambulishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati ukiwa katika raha, na yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala atakutambua ukiwa katika matatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutie maji ya fahamu, au nusuru Uislamu na Waislamu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بين أيديهم سالمين. اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين، ولا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج عنا وعن جميع المسلمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم والعفو منكم.